Fika siku ya leo. Haleluya. Kwa hivyo nasema Bwana awabariki sana. Bila kusahau pia missionary wetu Gabriel, I'm so thankful to sit before me so that you can also listen a word that comes from your student. So thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa tunasema naye obrigade. Haleluya. Amen. So hata nikitoka nitajua ninasema neno moja. Amen. Majina yangu kamili ni Chepkoye Fentry. Mimi ninatoka Elgon na nimehamia Kitale, na nikitoka mahali hapa nitarudi Kitale.
I come from Elgon and I live in Kitale. And when I'm from here, I'll go back to Kitale.
So I'm so glad kwa sababu ya nafasi hii ya kipekee.
Nimefurahia because of this occasion to stand before you.
Si rahisi kupata nafasi kama huu, inagharimu mkono wa Bwana.
It is not easy to get such a chance. It takes the hand of God.
Haleluya. Praise the Lord. Kwa hivyo nataka niseme neno moja,
I want to speak to you a word from the Lord,
na neno hilo ni neno ambalo liko katika kitabu hiki,
and the word comes from the book of the Lord.
na sijui kama wewe ambalo umeketi mahali pale una kitabu kama hili.
I don't know if you are carrying the word of God with you.
Can you raise up your hands if you have this book?
Inua mikono yako kama una Biblia.
Ama inua pia Biblia tujue kwamba uko nalo.
Raise your Bible so we see you have it.
Maana tukisoma tunataka kusoma kile ambacho inatusaidia tukaweze kuishi.
We want to read that which will help us to live.
Praise the Lord. Hallelujah. Ninajua uko na makusudi ya kuja mahali hapa.
I know you have a purpose as to why you came here.
Hukuacha shughuli zako tu bure kwa sababu ya kuja hapa.
You did not leave your activities and come here for nothing.
Lakini ulikuja kwa sababu, na sababu hilo unalijua.
You came with a reason. And that reason you yourself you know.
Na leo hii nataka nikuambie neno la tumaini ili ukaweze kukutana na neno ambalo ni la uhai.
And today I want to give you a message of hope that you may meet with the word of life.
Hallelujah. Praise the Lord. Mwanzo moja tu.
To begin,
Kiswahili linasema hivi.
we are reading from the Swahili version of the Bible,
Mwanzo tu hapo
the book of Genesis.
inasema hivi.
It says this:
Hapo mwanzo.
in the beginning.
Praise the Lord. Amen. Inaanza namna gani? Hapo mwanzo.
It begins with in the beginning.
Yako inasemaje?
What does your version say?
Can you read your verse again? Nataka tujifunze na kuona kile ambacho Bwana alisema.
Only the verse 1, right?
Yes.
In the beginning.
Thank you. Just there. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Pale mwanzo, kwa mawazo yako nini inakukujia?
In the beginning, in your mind, what comes to you?
That statement is not full.
Hilo jambo sio bure.
Amen.
Amen.
Sijakamilisha neno hilo.
That word is not yet complete.
Nikwambia kwamba nataka nikuandae siku ya leo nikianza pale mwanzo.
I want to prepare you today with the words in the beginning.
In that beginning, which means there is something.
Hapo mwanzo kuna kitu
So I can add the word God.
ninaweza ongeza neno Mungu.
Sijui yako inaongeza neno Mungu hapo. In the beginning, then God, isn't it?
Hapo mwanzo alafu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo umekuja mahali hapa kukutana na Mungu wa mwanzo.
You have come here to meet with the Lord of the beginning.
Hilo ndilo sababu ya wewe kuja mahali hapa.
That is the reason as to why you are here.
Haukuja kuniona mimi ninayenena, lakini umekuja kusikiza kile mwanzo ninavyosema, naye ni Mungu.
You did not come to see me who is speaking. You have come to listen to the word of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah. In the beginning, God.
Hapo mwanzo Mungu.
Ni nini inakuja katika mawazo yako?
What comes to your mind?
You have come here to witness God.
Umekuja hapa kushuhudia Mungu.
Umekuja hapa na hitaji lako ukutane na Mungu.
You have come with your need to meet with God.
Hukuja mahali hapa kukutana na mimi pastor, ama hukuja mahali hapa kukutana na mtu mwenzako, lakini umekuja kukutana na Mungu.
You did not come to meet with me, the pastor. You did not come to meet with your friend. You have come to meet with God.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama ulikuja bila kukutana na Mungu, anza safari.
If you did not come when you are meeting with God, begin the journey.
Tunakuja hapa nataka tuone Mungu.
We have come here so that we meet with God.
Mimi nimekuja Kaimosi natafuta Mungu.
I have come here to Kaimosi to meet with God.
I cannot come from Mount Elgon up to here and I go out without my God.
Siwezi toka Mount Elgon nikuje hapa bila kukuwa na Mungu.
I have to go out from here, be molded by God.
Nimekuja hapa nitengezwe na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi 127 inasema
When you read Proverbs 27, what does it say?
Inasema hivi.
It says this.
Hallelujah. Praise the Lord.
Psalms, sorry.
No, the book of Psalms 129, 27. Ukiwa umeipata una uhuru ya kusoma.
If you are there, you can read for us.
Psalms 127, it says, Bwana asipoijenga nyumba,
If the Lord does not build the house,
waijengao wafanya kazi bure.
the builders are doing nothing.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
The same God that we are speaking about
Mungu huyu ambaye tunamzungumzia in the beginning,
pale mwanzo, sasa anahusishwa akisema kwamba unapojenga nyumba pasipo Mungu ni bure.
he is involved by saying, if you build a house without God, it is in vain.
Unapokuja kanisani pasipo Mungu ni bure.
When you come to church without God, it's in vain.
Praise the Lord. Just have a purpose of why you are here.
Kuwa na sababu ya kwa nini unakuja hapa.
Have a purpose, my sister.
Kuwa na sababu, dada yangu.
Have a purpose, my brother.
Kuwa na sababu, ndugu yangu.
Unaona yule mama amesema ni mgonjwa.
You see, my mother is saying she's sick.
Mama, umekuja mahali hapa kutana na Mungu.
She has come so that she can meet with God.
Mimi sitakuponya, mimi ni mwanadamu.
I know I am a man.
Nikikuponya nitajisifu.
I may bring praises to myself.
Lakini Mungu akikuponya utapata uheri.
But when God heals you, He will praise you.
Nawe utautukuza Mungu wako. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Nimeona watu tumekuwa katika mateko.
I've seen people who are in bondage.
Tumeshikwa katika mateko.
People who are in bondage.
Tuko katika mateso mengi.
People are going through a lot of tough things.
Ndiposa tunakuja kanisani.
That's why we are coming to church.
Na umekuja hapa kanisani ili utatuliwe shida zako.
You have come to church for a solution.
Hujakuja hapa tu kuona na shida zako.
You have come so that you can find solution.
Lakini umekuja kukutana na Mungu wako.
You have come that you may meet with God.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kamno muko.
Kamno, are you here?
Kamno muko.
Kamno, are you here?
Haleluya. Mbona mnaitika kama muko?
Why are you not speaking out?
Sauti iko wapi?
Kamno, where are you?
Mungu ashukishe sauti yake kwa watu ya Kamno.
The Lord is bringing his voice to you.
This is the time now you are going to receive Christ.
That ili mpokee Yesu.
The Christian that you have.
Nyinyi wa Kristo,
Ukristo ambao uko nao, nataka uipalilie zaidi.
I want you to mold your Christianity.
Bwana Yesu asifiwe. Sisema huna Ukristo.
I'm not saying you don't have Christianity.
Nasema uko nao. Lakini nataka udhihirishe Ukristo huo.
I'm saying you have it. But you have to mold it up.
Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, Kamno.
Kamno.
Nimekuwa hapa mwaka mzima.
I have been here for a whole year.
Na nimekuwa shahidi.
And I am a witness.
I can testify what Kamno is.
Naweza shuhudia Kamno ni nini.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naweza shuhudia Kamno ni nini?
I can testify what Kamno is.
Na naweza shuhudia vile Kamno ilivyo.
I can testify how it is.
Na ndiposa niko mahali hapa siku ya leo.
And that is why I'm here today.
Nikuambie neno la kwamba Mungu anakuhitaji.
To tell you a word that the Lord needs you.
Na Mungu yule anayekuhitaji, nawe umtumikie.
The Lord that needs you, you need to serve him.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Nataka nirejelee mahali ambapo nataka kuhubiri.
I want to go to the place I'm preaching about.
Nimeanza tu kidogo. Praise the Lord. Enda nami katika kitabu cha Nehemia
Go with me to the book of Nehemiah
na uandike mada kuu.
and write the heading.
There is something I want to tell you people of Kamno, of which I myself will also have it.
Kuna kitu ambacho nataka niwaambie watu wa Kamno. Mimi ambaye niko nacho pia.
Mimi pia ninahitaji.
I also need it.
Ndiposa niko mahali hapa.
And that's why I'm here.
Na niko hapa kwa sababu ya Mungu wa mwanzo.
I am here because of the God of the beginning.
Bwana Yesu asifiwe. Mada kuu kwa hilo somo ambalo naenda kulizungumzia ni kwamba depend on God.
The heading that you are preaching today, kumtegemea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka umtegemee Mungu.
I want you to depend on God.
Unapojenga mji wako ndugu, you build it because the Lord has said.
When you are building your home, my brother, ujenge kwa sababu Mungu amesema.
Uko katika kanisa hili kwa sababu Mungu amesema uko hapa.
You are in this church because God wants you to be here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nehemia ambaye alikuwa ni mtumishi wa mfalme.
Nehemiah, he was a servant of the king.
Huyu Nehemia akawa katika nyumba ya mfalme.
This Nehemiah was in the house of the king.
Huyu mfalme wakati mmoja wakamwona Nehemia amekasirika.
This king, one time, they saw that Nehemiah was angry.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mfalme akamuuliza Nehemia, mbona umekasirika hivi?
The king asked Nehemiah, why are you angry?
Nisomee pale 4.
Read for me verse 4.
Nehemiah chapter 1 verse 4. Naona uko na sauti nzuri.
Nehemiah 1:4.
The book of Nehemiah chapter 1, verse 4.
Verse 4. Yes.
The word of God says, "When I heard these things, I sat down and wept.
Neno likasema.
For some days I mourned and fasted and prayed before God of heaven.
Yes. Ndio.
Then I said, O Lord, God of heaven, the great and awesome God who keeps his covenant of love with those who love him and obey his commands."
Oh. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hilo ni jawabu ambalo Nehemia anajaribu kuzungumzia.
That is what Nehemiah is speaking about.
Nimekwambia ndugu, anataka useme kwamba unategemea Mungu.
I have told you, my brother. I want you to say you are depending on God.
You have come at this church today because you want to depend on God.
Umekuja hapa kanisani leo ili umtegemee Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Nehemia akiwa katika nyumba ya mfalme, ripoti ikakuja kwake ya kwamba watu wa kule kwao Babiloni wametekwa nyara na wameuawa, manyumba zimebomolewa.
So, when Nehemiah was in the house of the king, a report came to him that the people who have been taken out in captivity are suffering.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wewe leo umetekwa na nini?
I don't know what has taken capture of you.
Sijui moyo wako uko wapi?
I don't know where your heart is.
Sijui maisha yako uko wapi?
I don't know where your life is.
Leta kwa Mungu, mjumbe wa Mungu akunenee.
Bring it to God that he may speak to you.
Nehemia alipopata ripoti hilo,
When Nehemiah got the message,
he sat down and started weeping because people are now destroyed.
alikaa chini akaanza kulia kwa sababu watu walikuwa wanaharibiwa.
Ndugu dada, mbona wewe unanyamaza na watu wako katika shida?
Why are you keeping silent when people are in trouble?
Wewe ambaye ni Mkristo, badala ya kusaidia unacheka, badala ya kusema mambo ya kufariji unaua.
You who is a Christian, rather than helping, you are laughing. Rather than saying encouraging words, you are saying wrong words.
Bwana Yesu asifiwe. Nehemia aliposikia mambo yale, machozi yalitoka, huzuni ikakuweko, and he start praying.
When Nehemiah heard those words, tears were coming from his eyes. He was crying. Akaanza kuomba.
Na hakuomba bure, alifunga.
Nehemiah also fasted.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hii Ukristo si rahisi.
Christianity is not easy.
Ukikuja hapa ukitaka kuona mtumishi utamuona na utarudi.
When you come here and see the pastor, you see him and go.
But ukija hapa ukitaka kumuona Mungu atakupea maagizo.
When you come and see God, he will give you instructions.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujitie moyo ya kwamba hizi shida ambazo tuko navyo, mwenye uwezo ni Mwenyezi Mungu.
I want you to be encouraged. The troubles we have, it is God who has answers.
When you start praying about it,
Unapoanza kuomba kwa ajili yake,
God will hear your prayer.
Mungu atasikia ombi lako.
Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kumtumainia Kristo, Kristo hatakuacha.
When you start to depend on Christ, Christ will not leave you.
Lakini tumetumainia wanadamu.
But many times we trust in men.
Tunakaa kwamba tunahitaji msaada kutoka kwa wanadamu.
Many times you want help from men.
Ukiona mwenzetu kama ndugu Gabriel unasema, oh, ningekaa na mzungu ili upate kitu kidogo.
When you see Gabriel, you say, I want to be with a white man to get something.
Lakini yeye pia ni mwanadamu.
But he's also a man.
Leo hii nataka umtafute Mungu.
I want you to seek for God.
Leo hii nataka ukutane na Kristo.
I want you to meet with Christ.
Leta shida yako kwa Kristo.
Bring your problems to Christ.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nehemia
Nehemiah,
alipolia,
when he cried,
huzuni huo ukaingia moyoni mwake.
he was in much pain and sorrow.
Na alipoingia kwa mfalme,
When he went to the king,
mfalme alimuuliza
the king asked him, Nehemiah,
Nehemiah, ask what you want.
uliza unachotaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama yangu inaenda sambamba na yako.
I don't know if yours is as mine.
And are we together?
Tuko pamoja.
Let me just read in Kiswahili.
Atasoma kwa Kiswahili.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo, niliketi nikalia, nikaomboleza. Na siku kadhaa wa kadha, kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu na mbinguni, nikasema, nakusihi ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nehemiah started now praying.
Nehemiah alianza kuomba.
Alipoanza kuomba,
When he started to pray,
aliitisha uwezo kutoka kwa Mungu.
He asked for grace from God.
Ndugu dada, uko mahali hapa unahitaji, just pray God
My brother, my sister, you are here. You need, muombe Mungu
and the Lord will lead you.
na Mungu atakuongoza.
Amen. Amen. Ninajua umeacha mzigo nyumbani, umekuja na moyo wako bado una uzito.
I know you have left a lot of baggages at home. You have come with a heavy heart.
You have done so good.
Umefanya vizuri.
The Bible says, nitafululiza pale chini, you are now in a right place.
Biblia inasema uko mahali sawa.
Mahali ambapo ukinena shida zako anasikia.
A place when you say your place, he will hear you.
This is the right place.
Uko mahali sawa.
Mahali ambapo ukisema shida zako Bwana anakusikia.
When you say your grievances, God hears you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuta hapo wakati mmoja tulikuwa tumejaa.
I came here one time, we were a lot of people.
Nafasi haikukuwa, watu walikuwa wanakaa nje.
There was no space, people were staying out.
Lakini nashangaa kuna yule mama. Nashangaa kuna huyu ndugu.
But I'm amazed there is not that brother, nor that sister.
Ni kumaanisha tumekosa. Nataka usikie maombi ya Nehemiah.
I want you to hear the prayer of Nehemiah.
Tunaanza maombi ya Nehemiah tukideclare kwamba Mungu ana uwezo.
We are starting the prayers of Nehemiah so that we can declare God.
Then Nehemiah started crying because of the people who are in bondage.
Nehemiah alianza kulilia watu ambao walikuwa wameshikwa mateka.
Wewe ambao uko mahali hapo, uko katika mateso, uko katika shida.
You who are here, you are going through problems. You are going through hardships.
Mimi mwanadamu sitakusaidia.
As a man, I'm not able to help you.
Nitakusaidia na niseme Yesu anipie nione.
I might help you and say, can you come and see me?
Mimi pia ni mwanadamu ninahitaji.
But I'm also a man, I am in need.
Lakini Mungu anasema nipeni mimi.
But God says, come to me.
Ile mizigo mizito niachieni mimi.
Give me your heavy burden.
My sister, my brother, you are here.
Ndugu yangu, dada yangu, uko hapa.
This is the right place for you to claim the Lord.
Hapa ndio mahali ambapo unachukua urithi wako.
This is the right place for you to say, Lord, give me this and this.
Hapa ndio mahali pa kusema Mungu nipe hiki na hiki.
Mstari. Wachungaji, naona nyinyi hamna Biblia hapa kubwa. Ngoja nitumie. Asanteni pia, hiyo inakubalika. Biblia inasema hivi, mstari wa 5.
The word of the Lord says, verse 5,
Nikasema nakusihi ee Bwana Mungu wa mbingu na Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao
and I said, I beseech you, O Lord, the creator of heaven and earth, the mighty one, the one that accomplishes his covenants to them that love him and hold on unto his laws.
na kuyashika amri zake. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kuuliza swali,
I am asking you this question.
unaweza omba hilo ombi kwa Mungu?
Can you pray that prayer to God?
Wewe
You.
funganisha Mungu na neno lake.
Let
Nehemiah anafunganisha Mungu na neno lake mwenyewe.
the word of God be abiding unto him.
Ombi la Nehemiah inamfanya Mungu kuuliza.
The words that Nehemiah prayed,
That same one. Nataka tufuate ujue vile Mungu aliposikia kweli ya kwamba Nehemiah ananitafuta.
I want you to follow and see how God answered when Nehemiah prayed to him.
Haleluya. 6 ikasema,
Verse 6 says,
imagine Nehemiah anamwambia Mungu, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako. Praise the Lord. Amen.
Amen.
Unaweza kuomba ombi kama hilo?
Can you pray that prayer?
Ukitaka kuomba unajitia shaka.
When you want to pray, you are afraid.
Unaona, oh, mimi. Unaweza ambia Mungu tega sikio.
Can you tell the Lord to hearken his ear?
Unaweza ambia mimi nisikize.
You can tell me, I will hear.
Unaweza ambia ndugu nataka nizungumze na wewe.
You can tell your brother I want to speak to him.
Na anasema ndugu nizime.
And he says, I want to listen.
Lakini Mungu anataka kusikia kutoka kwa Nehemiah.
But the Lord wants to hear from you.
Mtumishi ambaye ni mwaminifu.
Nehemiah says,
Mtumishi ambaye anajua ni nini kiko katika ndani mwa Kristo.
a faithful servant who wants to seek that which is in Christ.
Anaendelea kuomba.
Nehemiah prays and says, he says,
Anaendelea kuomba. Akasema hivi. Sikizeni maombi ya Nehemiah. Ya kwamba ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli, watumishi wako, ambao hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli Tulizozifanya juu yako.
what?
Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Masikitiko haya, mambo makubwa.
Many things.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Nehemia anaanza kutaja,
Nehemiah starts to mention.
anajua mahali ambapo watu walikosea,
He knows where people had error.
watu walipokuwa katika matego, wametengwa,
The people who were in captivity.
walipoona wametengwa na kuteswa na kuuawa na miji zao zikabomolewa,
When they saw they were separated and their cities destroyed.
na nabii na neno hili likamfikia Nehemia.
And the word comes to Nehemiah.
Then Nehemiah started crying.
Nehemiah akaanza kulia.
Then he started now, akaanza kuomboleza. Alipoanza kuomboleza, akaanza kuomba.
And Nehemiah started to pray.
Alipoanza kuomba, akaongeza na kufunga.
When Nehemiah was praying, he also added fasting.
Alijinyima chakula na kuambia Mungu, najua tumekosa,
He said, I will not eat, and started to plead with God.
jamii yetu wamekosa.
He pleaded for his family.
Here you are, my sister.
My brother, my sister,
Umeweza kuwa umetoka katika jamii ambazo wamekuweka vifungo.
you might come from a community, a home
Unaweza kuwa katika area ambalo uko katika vifungo, but there is only one ambaye atakutoa kwa vifungo hivyo, naye si mwingine bali ni Kristo.
that has put you in bondage. Kuna yule mmoja ambaye atakutoa pale. And it is Christ that will take you from that captivity.
Praise the Lord. Nehemia anaendelea kutaja, akasema tulikukosa, na hata baba zangu walifanya makosa wakati walikuwa pamoja na Musa, walishindwa kushika amri.
Nehemiah continues to mention and says, we did wrong to you, that our fathers wronged you, that together with Moses they didn't hearken to the word.
Na hata leo hii mimi na wewe, mimi na wewe leo hii,
And today me and you, Lord, and today me and you,
mimi na wewe siku ya leo, tukisali ndani ya mioyo zetu hatukosi kuwa na dhambi.
when we look into our hearts, we cannot lack sin.
Praise the Lord.
Amen.
Ndiposa tumekuja kwa Mungu, the God who was there before the foundation of the world.
And that's why we have come for prayer. Kwa yule Mungu ambaye alikuwepo kabla kuandaliwa kwa dunia.
That same God is the same God Nehemiah is speaking about.
Huyo Mungu ndiyo yule ambaye Nehemia anamzungumzia.
Is the same God Nehemiah is now requesting.
Ni yule Mungu ambaye Nehemia anamuomba.
Is the same God Nehemiah is confessing the sins of their fathers.
Ni yule Mungu ambaye Nehemia anatubu dhambi za baba zake.
And now you will hear what the Lord says to Nehemiah.
Na sasa utasikia kile ambacho Mungu anamwambia Nehemia.
Anamwambia today.
And God tells him today.
And here you are today.
Na uko hapa siku ya leo.
Nimekuja hapa nikuambie neno la siku ya leo.
I have come here to tell you the word of today.
Ukitoka hapa mwambie Mungu ulisema.
When you come out from here, say, God, you said.
Ukiomba maombi kama haya